Patricky Show. If you are new here, remember to subscribe, remember to hit the notification bell in order for you to get any upload, any latest news that you are going to put across. Thank you guys. As we know, we are going to speak today about a difficult situation that is on marriage. And we are going to know how to handle marriage and how to defend the disadvantages and advantages upon the marriage. We want to establish the great, great, great foundation on marriage. Kudos. Thank you guys. It's another moment, another time, another opportunity. Kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe, kuhit that notification bell, ukuwe wa kwanza kupata any updates, any uploads zenye tunaenda kuupload kwa hii channel. Kudos. Na kama umesha subscribe, kumbuka pia kushare. Karibu.
Thank you, thank you, thank you.
Karibu sana, karibu sana kwa The Patricky Show.
Thank you. Yes,
Tumefurahia sana kukuhost na pia hapa tungeweza penda utujuze sana hii maneno ya ndoa.
yes. Okay.
Unaona?
Mm-hmm.
Manake kuna changamoto, kuna wale wenye wameenda vizuri, kuna wenye wameenda vibaya kwa ndoa, lakini juu sasa wewe ni mtafiti na kwenye masuala ya ndoa, ungependa uweze kujuza watu jinsi wanavyofaa wakae na waishi kwa ndoa ili wajumuishe na kusimamisha ndoa yao katika hali inayofaa kulingana na kiapo zenye walizipokea pale mbele kwenye madhabahu.
Yes, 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 yes. Mm-hmm.
Asante, unaweza jiintroduce na useme, tukienda moja kwa moja hadi, unaweza penda kwanza tu watu waweze kupata ufahamu ndoa ni nini, uweze yani kutueleza ndoa ni nini.
Yes, yes.
Yeah.
Ndoa ni kati ya mke na mume, watu ambao wanaishi pamoja, huenda walipatana na kwa hiyo harakati pia wakaapishwa kiapo pale kwenye kanisa, labda wakafanya harusi, wakawa mwili mmoja. So hiyo ndio tunaita ndoa, watu ambao wameishi kwa pamoja. Yes.
Okay. Na tushajua hiyo ndoa, na pia tunaweza penda utueleze mapenzi ni nini.
Okay, hapa kwa mapenzi kuna kuanga na changamoto kidogo. Kuna mapenzi, mapenzi iko kwa namna nyingi sana. Kuna ile tu mapenzi inaweza kuwa baina ya wazazi na watoto, kuna ile mapenzi ambayo tu inaweza anyway, unaweza sema namna gani? Kuna tu ile mapenzi tu automatic yenye tu mtu uko nayo unazaliwa tu nayo kwa tu na mapenzi na upendo na furaha na kila mtu, sivyo? Lakini kuna hivyo namaanisha kuna mapenzi kwa viwango ama kwa kategori tofauti tofauti, na kuna ile mapenzi ambayo ni ndani ya watu ambao ni wawili wanaishi pamoja, wanandoa. So sijui tunaongelea kuhusu gani.
Okay, na tumepata kujua hiyo mapenzi, na unaweza tueleza kati ya tofauti ya mapenzi na mapenzi ya kweli, yaani tu watu wanataka wajue ni tofauti gani kati ya unasema mtu ako na mapenzi na unasema mtu ako na mapenzi ya kweli.
Yes, yes, yes,
Hebu wewe kama mtaalamu wa mapenzi, hebu tueleze tofauti kati ya hizo mapenzi ya aina mbili.
yes, yes.
Mm,
Mapenzi ambayo ni ya kweli huanzishwa na moyo.
mm,
Mapenzi ambayo ni ya kweli ni vile mimi naweza nikakupenda wewe kwa moyo pasipo kuwa na sababu tofauti.
mm,
Unajua kuna watu leo hii naweza sema kwa mfano ninakupenda, lakini kuna sababu imenifanya nikakupenda wewe.
mm, mhm,
Huenda ikawa labda mimi ni baba, nimekupenda wewe kwa sababu wewe uko na pesa, uko na labda na gari, labda uko na utajiri.
mm,
So mtu anasema anajua nikiwa na uhusiano fulani na huyu mtu, nikiwa na changamoto za kifedha na mambo mengine atanisaidia.
mm, mm.
So amekuja kwako si kwa sababu ya kupenda upendo wa moyo, lakini kwa sababu ya upendo ambao umesababishwa na vitu.
Na vitu kama yenye mtu ako nazo.
Yes,
Na swali lingine ni ndoa inaweza dumu bila mapenzi?
itakuwa ngumu sana, maana wacha nirudi kinyume kidogo niseme hivi.
Mhm, mm,
Kuna kitu ambacho kinasababisha watu wawili wanapatana, hivyo inapelekea kuwa mwili mmoja, inapelekea wao kuamini kwamba sasa Sisi tukaishi pamoja kama familia moja kwa amani na upendo.
mm,
Hiki kitu kinaitwa upendo. Hicho ndio chanzo kabisa katika ambacho kinasababisha watu kwa familia. Na wakati hiki kitu kinaanza ndani ya mioyo za watu, na ndio sababu utapata sio vigumu mtu anaweza oa mtu kutoka Amerika, labda ni Mkenya, na wakaishi kwa amani, wakaishi vizuri kwa familia pasipo kuona ukabila ndani mwao, pasipo kuona. Unapata huyo mtu anaweza amini huyo mtu sana, anaweza amini huyu mwanamke ama anaweza amini huyu ndugu sana, na akamheshimu na wakakaa vizuri kwa amani, kuliko vile anatrust ndugu zake, kuliko vile anatrust wazazi wake. Ametrust huyu dada sana, ametrust huyu ndugu sana. Lakini ukiangalia vizuri, ni watu ambao wametoka sehemu tofauti tofauti, lakini ni upendo umefanya kuwe na hiyo upendo na hiyo amani kukaa pamoja.
Na swali nyingine ni tukirudi tu nyuma hapo kwa kubainisha na kupata utofauti ya mapenzi ya kweli na mapenzi ya kawaida.
Yes.
Je, ukiwa kwa makini tu unaweza tazama vitendo ya mtu uweze kujua huyu ako na mapenzi ama hako na mapenzi ya kweli. Je, ni dhahiri shahiri ya kuwa mtu akiwa